Naam, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa TV Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini. Ikiwa ni siku nyingine tena Mungu ametujalia kukutana katika viwanja hivi vya Mbonde Kibaha. Na leo mwalimu wetu ni Abogasti Kanuti Chuma, kunoa chuma. Ninaamini kabisa mambo yatakuwa vizuri. Nitumie muda huu kukualika baba, mama, kijana, popote ulipo nyumbani au kazini, jiunge nasi ili uweze kupata neema na baraka hizi ambazo Mungu ameziachilia na ataziachilia kwa namna ya pekee kupitia kongamano hili la Roho Mtakatifu, na siku ya leo atafanya kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako. Mimi ni Joakim Adam Ndimbo, asante na karibu.
Mshukuru Mungu kupata nafasi tena kusimama mbele yenu siku ya leo. Naitwa Mwalimu Kanuti, natokea parokia ya Makabe, Mbezi Makabe. Sio mara yangu ya kwanza kuwepo hapa, nilikuwepo hapa mwaka jana kwa siku mbili, mwaka juzi pia, siku ya mwisho ya ukame pia nilikuwepo hapa. Namshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi. Amen. Somo la leo, imani thabiti. Andika imani thabiti, tarehe ngapi? 20 mwezi wa 7. Imani thabiti. Piga ngoma uendelee kuwepo hapa na piga kinanda utulie na wewe uwe connected. Imani thabiti. Imani thabiti. Be firm in your faith. Imani thabiti. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Alafu utafungua Hesabu 23 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9, tutasoma wote. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Alafu utaweka alama pale, utafungua Hesabu 23 mstari wa 9. Ninaomba wote fungua Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Ninaomba umkopeshe mwenzako kwa leo tu, ambao ana Biblia msome naye kwa leo tu. Petro wa kwanza 5:8 hadi 9. Kama ana Biblia soma naye leo. Petro wa kwanza 5:8 hadi 9. Weka alama, twende Hesabu 23:9. Mmeshafika watakatifu? Mmefika? Bwana sikisikie sauti. Mmefika? Ambao bado sema mwalimu subiri kidogo. Ambao bado sema mwalimu subiri kidogo. Sisi ni Wakatoliki, sema hivyo. Inabidi kwanza twende dibaji. Ambao bado tumsubiri nani? Ndugu zangu, leo kitaeleweka mahali hapo. Kuna nguvu za Mungu zitatembea leo mahali hapa hatujawahi kuona. Sema amen. Uthibitisho wa nguvu za Mungu utakwenda kuwa hapa halisi mahali hapa. Maisha ya mtu mmoja yanabadilika leo. Kama unaweza kupiga picha umwambie huyo mtu, wale waliokuwa na kudharau, wale waliokuwa na kucheka, wanakuambia yuko wapi Mungu wako, leo kitaeleweka kwenye uwanja huu wa Kibaha mahali hapa. Hebu tusome 1, 2, 3, twende.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Aha. Aha.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani,
Mkiwa thabiti katika imani. Aha.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa nguvu zenu kwa ndugu zenu walioko duniani.
Ndugu zenu. Amen. Naomba nisikie MC, usisome niwasikie wanavyosoma. Soma kama uko mwenyewe. 1, 2, 3. Aha. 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 Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kichwa cha habari cha somo tulilopewa leo linasema imani thabiti. Hesabu 23:19, 1, 2, 3, twende.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza?
Naomba turudie tena. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Damu ate. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Tafsiri ya kisasa inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu asikifanye au kusema kitu asikitimize? Ninaomba mnisikilize ndugu zangu wana Kibaha. Ikiwa tumebakiza siku 4 ya kongamano, kuna watu, aina ya watu ambao tunataka tuwatengeneze leo na kuendelea. Petro wa kwanza anaongelea habari ya kuwa thabiti katika imani. Hesabu anasema Mungu si mwanadamu. Kama kuna kitu alikuahidi hawezi kubadilika. Wanadamu tunaweza kubadilika, si kwa sababu hatupendi kutimiza ahadi, ni kwa sababu hatuna uwezo. Wakati mwingine mtu anaweza kaahidi kukusaidia, lakini akaja akakwama katikati kwa sababu ya ni mwanadamu. Lakini Biblia inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo, aliloahidi atalitimiza. Ndugu zangu mlioko hapa, kama kuna jambo Mungu alikuahidi, haijalishi imepita miaka mingapi, ahadi za Mungu ni za milele.
Amen.
Zinahitajika imani thabiti kuweza kuziona ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Inahitajika Wakristo ambao hawatayumba yumba, ambao hawatabadilika badilika, ambao watasimama imara katika mazingira yoyote ambayo wanaweza wakapitia kwenye maisha. Na leo tumekuja kuwatengeneza baadhi ya Wakristo hapa ambao watasimama imara kuzingoja ahadi za Bwana, hata kama atatumia miaka 25 au miaka 10, wataendelea kubaki imara wakimsubiri Bwana. Wako wapi hao Wakristo ambao tunataka tuwaone mahali hapa? Ndugu zangu, tuko kwenye nyakati ambazo tuna Wakristo legelege. Tuko kwenye nyakati ambazo Wakristo hawawezi kusimamia imani zao. Leo wako kwa Yesu, wamekaa wiki tatu, Yesu hajajibu, wanaenda kwa mganga. Leo wako kanisa hili, kesho wako kanisa hili. Hawana misimamo thabiti wa imani. Na Biblia inasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Si kwamba atawakuta watu wakisali, wanaweza wakawa makanisani, lakini hawana imani juu ya Yesu. Yesu akija ataangalia kama kuna imani. Ndugu zangu tuliokusanyika jioni ya leo, hii Biblia ninaisoma imejaa historia na matendo makubwa ya Mungu aliyoyafanya kwenye maisha ya watu. Na Biblia inasema kwenye Warumi 15 mstari wa 4, hata usipofungua sasa hivi andika tu, utaenda kurudia nyumbani, niende haraka. Ukisoma Warumi 15 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Mnasikia mstari? Anasema yote yaliyotangulia kuandikwa kwenye Biblia yaliandikwa ili kutufundisha sisi watu wa agano hili, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Sijui kama umeuelewa mstari.
Anasema mambo yote tunayoyaona kwenye Biblia, habari zote tunazozisoma kwenye Biblia ziliandikwa ili kutufundisha sisi watu wa nyakati hizi, ili kupitia hizo habari zilizoandikwa tupate saburi na faraja ambayo tunaipata kwa kusoma mambo ambayo walifanywa wenzetu. Ndugu zangu mlioko hapa, hakuna jambo unalopitia wewe ambalo hakuna mtu kwenye Biblia alipitia. Narudia tena, hakuna jambo unalopitia leo ambalo hakuna mtu kwenye Biblia alipitia. Yote tunayoyapitia kuna mtu mmoja au wawili au watatu walishapitia kwenye Biblia. Kwa hiyo unaposoma kwenye Biblia mambo ambayo wenzetu walipitia na wakatoka, tunapata faraja na saburi ya kuendelea kumngoja Bwana. Ndiyo maana Biblia ikaandikwa ili tusome Biblia tuone ameandikwa haya ili jambo ninalopitia nani kwenye Biblia alipitia na alivukaje. Sasa inakuwa aibu tunapoona Wakristo waona Biblia. Lazima wataishi maisha ya kukata tamaa, lazima. Hawataweza kupingana na nguvu za giza zinazozikabili dunia sasa hivi, hawataweza. Kinachompa faraja Mkristo, anapita kwenye ugonjwa, anamuona mtu aliponywa kwenye ugonjwa huo huo. Anapita kwenye kutafuta mtoto, anamsoma mtu kwenye Biblia, akina Hana, akina Ibrahim hawana watoto, yeye ana miaka 6, anamsoma Ibrahim ana miaka 18, anapata faraja ya kuendelea kumngoja Bwana. Anapitia changamoto ya kiuchumi, anamsoma Ayubu, alipata hasara lakini akarudishiwa mara mbili yale yote aliyopotea. Na yeye anajua hata kama duka limeungua, hata kama biashara imepotea, lakini yuko Mungu anayeweza kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Yuko Mungu anayeweza kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Na jioni ya leo anakwenda kurejesha mambo yote yaliyoliwa na nzige na madumadu. Hii ndio maana ya kusoma Biblia. Hauna Biblia ndugu yangu, haufiki kokote, nisikudanganye. Ama madhehebu yote lazima watakukalisha chini kwenye Biblia mwaka mzima mpaka imani yako ikue. Kwa nini tuna Wakristo legelege, hawasomi Biblia, hawana ratiba ya kusoma Biblia? Muulize umesoma Biblia lini, hajui. Una ratiba gani ya kusoma Biblia? Hana. Tutapoteza nguvu hapa bure. Utatoka ukiwa hivyo hivyo mwakani, utasubiri mkutano mwingine. No, leo ni chache, kama ni watatu au wanne ambao watakuwa walevi wa Biblia, na kabla mwaka huu hajaisha kuna mambo makubwa yatafanyika kwenye maisha yao, hawataamini kitakachotokea.
Amen.
Kama huyo mtu ni wewe, ruka juu, sema napokea. Sema amen. Sema amen. Anasema mambo kwa kuwa yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Maandiko ndio yanatupa faraja, ndugu zangu. Maandiko ukisoma, unapita kwenye ugonjwa, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye maumivu, unaenda unasoma Biblia, unakuta Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi ananilaza. Unapata faraja, unaendelea kusonga mbele. Waandaa meza machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wanakuambia majeshi yameibuka kupigana nawe, unasema hata majeshi atakapokuja kabla hajanikaribia ataanguka chini na kuteketea. Watakuja kwa njia moja, lakini wataondoka kwa njia saba. Nani analielewa neno la Bwana? Ndio maana tumepewa Biblia. Ukiona unakata tamaa ya maisha, wewe sio msomaji wa neno. Hakuna kitu unapitia hakiko kwenye Biblia, hakipo. Utasema mwalimu hujui, mimi nilipata hasara, duka langu lote likaungua. Wewe hujamkuta Ayubu. Ayubu alifilisika kila kitu, akabakia na mke, na mke akamwambia nawe mkane Mungu, lakini akaja akarejeshewa. Unaposoma habari za Ayubu Ukijiangalia unasema bado sijafikia habari za Ayubu. Hili neno la kutia faraja. Unaendelea kumwamini Bwana, unaendelea kumtumaini Bwana, unaendelea kuwa na saburi katika jina la Yesu. Sema imani thabiti. Leo nimekuja kuwatengeneza magiant wa faith. Kiswahili chake sijui kinaitwa nini? Magiant wa imani, watu wa imani ambao hawatayumbishwa na mazingira, hawatayumbishwa na jambo lolote, watang'ang'ana na neno la Bwana mpaka litimie kwenye maisha yao. Naongea na nani mahali hapa jioni ya leo? Angempa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Ndugu zangu, tukisoma Biblia tunakutana na habari mbalimbali za watu ambao walikuwa na imani thabiti. Na mimi nawaambia huu ni mwaka wa utukufu mkuu. Hii si habari ya story, ni kitu cha kweli. Watu wataanza kutembea na nguvu za Mungu hawajawahi kuona. Watu wataanza kutembea na utukufu ambao hawajawahi kuona. Familia zitafunikwa na utukufu, fellowship zitafunikwa na utukufu, wafanyabiashara watatembea ajakatakatakata, waimbakate rekatakata jio. Utukufu wa Mungu unakwenda kufunika kanisa. Ngoja nikwambie. Wale wanayetucheka na kutudharau wanasema yuko wapi Mungu yao? Majira yamefika Mungu kuanza kujitukuza kwa watoto wake, na ataanza kujitukuza kwa yule mama pale, ataanza kujitukuza kwa yule baba pale. Nani ananielewa jioni ya leo? Sema napokea. Haya mambo yameandikwa ili kutufundisha sisi. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, naomba tuliamini neno la Mungu jioni ya leo. Ninaomba tuliamini neno la Mungu jioni ya leo. Ukisoma kwenye Biblia kuanzia mwanzo utaona matukio ya ajabu. Mwangalie Ibrahim. Mungu anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kubariki nitakubariki, nitalitukuza jina lako ili uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, nitamlaani yeye alaani. Jamaa aliposikia hizo instruction akanyanyuka, anaenda mahali ambapo hapajui. Ndugu yangu, hii Biblia imejaa watu waliokuwa na imani thabiti. Tumekuwa na Wakristo legelege. Ibrahim anaibuka, anaenda kwenye nchi ambaye haijui. Mungu akaendelea kumwahidi, akamwambia Ibrahim, nitakupa mtoto. Akamsubiri miaka 25. Amesema MC hapo wakati anatoa matangazo. Miaka 25. Kila siku Mungu akitaka kulalamika, Mungu anamtoa nje, anamwambia hebu zihesabu hizi nyota. Anaanza 1, 2, 3, anasema siwezi. Anaacha. Kesho analalamika, anamwambia zihesabu nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahim akasubiri 24 years. 24 good years. Wewe sijui unasubiri miaka mingapi? Mitatu sasa hivi. Na umeshakata tamaa. Wewe usome Biblia. Miaka 25. Na alipopata mtoto, Mungu akamwambia kamtoe sadaka Isaka, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, kamtoe sadaka. Akambeba na kuni na kisu, akaenda mpaka mlima Moria. Akawa na vijana wawili, akamwambia bakini hapa, sisi tunaenda kuabudu. Akaenda akatengeneza kuni, akamlaza mtoto wake aliyemsubiri miaka 25, akamlaza madhabahuni, akachukua kisu akanyanyua. Aliponyanyua, sauti ikatoka mbinguni ikamwambia, Ibrahim, Ibrahim, usimfanyie jambo baya mwanao. Sasa najua ya kwamba unamcha Mungu. Hao ni watu walioishi duniani kama mimi na wewe, walikuwa na imani thabiti, imani ambazo mpaka leo tunasimama kwenye jukwaa hili tunawahubiri. Natamani nimpate mtu mmoja hapa ambaye atakuwa na imani thabiti ya kuweza kufanya jambo lolote ambalo Mungu atamwamini, ili miaka kizazi kijacho kije kumwongelea huyo mtu. Sema amen. Biblia imejaa habari za watu mbalimbali. Soma habari za safari ya wana wa Israeli.
Mungu abadiliki, yeye si mwanadamu. Angalia mapigo ya wana wa Israeli. Wa Misri wanapigwa, Waisraeli wako hapa, wa Misri wako hapa. Waisraeli wanapigwa na chawa wa Misri, wa Misri, Waisraeli wako hapa wanakula good time. Mkono wa Mungu ukashuka ukamtandika Farao, lakini wana wa Israeli wanakula good time. Wakaenda safari, wakaanza kunungunika, hamna chakula. Ndugu zangu mlioko kwenye hili kongamano, Mungu akashusha nyama kware usiku, asubuhi na jioni. Kware, best food, sio kuku. Kware, sio kuku wa kisasa. Kware wakaanza kushuka kutoka mbinguni. Huyu Mungu tunayemwabudu anaweza akashindwa nini? Kama anaweza akashusha kware, wana wa Israeli wakala wakashiba. Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu, lazima tuwe na imani thabiti kwake. Haijalishi mambo yakoje, anaweza akashusha kware. Sijui kama naongea na watu kiongozi, watu ambao watamwamini Bwana. Huyo ndio Mungu tumekuja kumhubiri mahali hapa. Akashushia kware, wakala kware wakashiba mpaka wakakinai. Kitu gani Mungu hawezi kukishusha? Na kuuliza ni jambo gani Mungu hawezi kufanya? Wakafika mahali hawana maji, wakaanza kunungunika. Akamwambia una nini fimbo? Akapiga mwamba maji. Fimbo ikapigwa mwamba, maji yakaanza kutiririka. Huyo ndio Mungu ambao tumekuja kumwabudu hapa. Kuna imani nataka nizijenge za watu hapa, alafu baadaye tutaomba, utaona mambo yatakayotokea hapa. Utaona ishara na miujiza. Wameitwa watu hapa kwenye ushuhuda, sijaona hata mtu mmoja, nikasikitika sana. Yaani nikasema kweli siku 20 hakuna. Mungu, hebu usiniaibishe neno lako jioni ya leo. Mtu mmoja atupe gongo lake. Kanaomba wale wagonjwa kabisa muwaweke hapa niwaone vizuri. Wagonjwa serious, sio mwenye kifua, ambao ana ugonjwa serious kabisa akae hapa, ambao daktari amemwambia anakufa wiki ijayo, akae hapa katika jina la Yesu. Tuone kama tunamhubiri Mungu anayeishi au Mungu aliyokufa jioni ya leo. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Ninaomba ushers wawekeni wagonjwa kabisa. Sio kama unaumwa kwa kidonda tu ambacho unaweza kupona hivi hivi. Tunataka yale jambo ambalo limeshindikana miaka na miaka. Ninaomba mkae hapa. Tutamwamini Mungu jioni ya leo. Shakata. Hebu omba kidogo, hebu omba kidogo dakika moja. Hebu fungua kinywa chako omba, siwasikii. Shekete. Nani anaomba? Kata. Rekete, omba, omba, siwasikii. Katika omba, omba, omba dakika moja. Kata, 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 kata. Shekete. Kuna mambo yatataka fanyike jioni ya leo. Fungua kinywa chako. Wewe unatufuatilia kwenye TV, YouTube. Fungua kinywa chako dakika moja, omba. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo usiloweza. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na jioni ya leo ninaamini unaweza kufanya katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Wakasafiri, wakafika mahali mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma majeshi ya Wamisri yanawafuata. Wakaanza kulia, wakasema, Mungu, kwa nini umetuleta mahali hapa Musa? Kama alikuwa kuna makaburi kule, tungeweza kubaki kule, tukafia kule. Kwa nini umetuleta mahali hapa? Musa alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia, acha kunililia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. Waambie wasonge mbele. Mimi ndio niliumba bahari, mimi ndio niliumba mbingu na nchi. Bahari inaweza ikapasuka katikati na wana wa Israeli wakapita. Ndugu zangu wote tunajua hiyo habari. Wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari. Nataka kuuliza, kama Mungu anaweza kapasua bahari, maji yakakatika katikati, jambo gani hawezi kulifanya kwako? Ninauliza swali, kama Mungu anaweza kapasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita kwenye nchi kavu, ni jambo gani hawezi kufanya kwenye maisha yako? Jioni ya leo amenituma kumwambia mtu mmoja, songa mbele, usiogope, songa mbele. Songa mbele, usiogope, songa mbele. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Wana wa Israeli wakapita kwenye nchi kavu. Ndugu zangu, ninaomba kuanzia leo tusisome Biblia kama hadithi. Haya mambo tumeambiwa yaliandikwa huku ili atufundishe sisi. Maana yake ninaweza nikapita mahali mbele sioni, nyuma sioni, lakini bado nikamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwamba nitavuka mahali hapa. Kuna watu wako njia panda sijui kwenye nini, kuna watu wako njia panda sijui kwenye nini. Nimekuja kukupa habari njema. Huyu Mungu tuliye naye, labda kama hujampa Yesu maisha yako, kama umempa maisha yako, liamini neno la Bwana. Kabla mwaka huu haujaisha, litafanyika jambo ambalo wewe mwenyewe hutaamini ni Mungu akakataa. Sema amen. Sema amen. Wako wanaoliamini neno la Bwana jioni ya leo. Wako wanaoliamini neno la Bwana jioni ya leo. Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hey! Mkausha bahari. Hey! Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa ishara, unatoa ishara ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Imba ulinganishwi, haulinganishwi na kitu kingine. Huyu Mungu anaweza akafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya, na tunamuomba jioni ya leo akafanye jambo kwa mama yule, akafanye jambo kwa baba yule ambalo wanadamu hawataelewa nini kimetokea, jambo gani limetokea. Yuko wapi mtu ambaye anaamini Mungu atafanya jambo? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wabaki watu wachache, wabaki watu wachache wa kupokea tu. Haleluya, haleluya wa Kristo. Hii Biblia imejaa watu mbalimbali ambao walifanya mambo ya ajabu. Haijaandikwa kama story. Wakatoliki wenzangu, yamefika majira mambo tunayosoma Biblia kwenye Biblia tuyaone kwenye maisha yetu. Ninasema hivi, yamefika majira mambo ambayo tunayasoma kwenye Biblia yatokee kwenye maisha ya mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, ishara na miujiza kila mahali. Kuna mtu mmoja anaitwa Joshua. Wakapigana vita, akaona jua linakaribia kuzama, bado hajashinda vita. Mtu kama sisi, hizi sio parable, hizi sio hadithi, ni watu walioishi kwenye hii dunia. Akanena akasema, wewe jua simama juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Anasimamisha jua. Yaani wewe unashindwa kusimamisha ugonjwa, huyu jamaa anasimamisha jua na mwezi. Analiambia ewe jua simama hapo ulipo. Mtumishi anasimamisha jua. Sisi bado hata kusimamisha kashakatakatakatakata. Kama utakubali kuendelea kuwa Mkristo aina hiyo, shauri lako. Mimi nataka yaliyoandikwa kwenye Biblia yapate kuonekana kwenye maisha yetu. Natamuna Wakristo hapa ambao wataliambia jua simama, na wote mnajua Biblia inasema ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Mwanadamu kama sisi anaitwa Joshua amewahi kusimamisha jua. Sema imani thabiti. Sema imani thabiti. Mwanaume anasimamisha jua. Yuko mwingine akasimamisha mvua miaka 3. Alisimama, Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia pamoja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Amesema mvua, ninajua kuna majira ya kiangazi na winter, lakini kwa neno langu hakutakuwa na mvua miaka 3 na nusu. Akafunga ufunguo wa mvua akaweka mfukoni. Mvua ikunyesha miaka 3, Mungu naye akanyamaza, anatii neno la nabii. Watumishi, tutakufa kama tutasimama kwenye nafasi zetu. Umepewa mamlaka. Unapompa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni zaidi ya kuacha pombe. Uzima wa Mungu unaingia ndani yako. Unapewa mamlaka ya kuambia mifupa mikavu, pokea uhai. Iambie mifupa. Wewe ndio unasema. Wewe ndio unaiambia hiyo mifupa. Jamaa anasimamisha mvua miaka 3 na nusu, mvua inyeshi kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Elisha. Hebu mpigie makofi huyu Elisha katika jina la Yesu. Na jioni ya leo kuna watu, hao watu wote ninaowataja, kuna watu watapokea manto, upako wa hawa watu jioni ya leo. Kuna watu watajazwa nguvu hapa, kuna watu hawatalala usiku wa leo. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Kuna watu watatembea. Kama kuna wahubiri mahali hapa mjiandae. Kama kuna watumishi wa Mungu hapa mjiandae. Wanakwaya mjiandae. Kila mmoja, ushers mjiandae. Hatutaki tena ukarismatiki wa kawaida kawaida. Asheketekete. Hivi kuna mtu ananielewa mahali hapo jioni ya leo? Ngoja mnisikie. Kuna watu wanapita kwenye hali ngumu ya uchumi, wanampenda Mungu, wamesali, wamefunga, hali ya uchumi ni mbaya. Jioni ya leo tuliamini neno la Bwana, imani thabiti, ishara na miujiza inakwenda kufanyika kwa mtu mmoja mahali hapa. Ingekuwa mimi ni wewe, ningeruka juu na kusema napokea. Sema amen. Sema amen. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila saa, Kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Mungu ni mwaminifu ndugu zangu. Usiimbe tu kama unaimba wimbo wa tatu kwenye mlizoziandika. Hiyo ni ukweli. Mungu ni mwaminifu kila siku na kila saa. Leo hii pia ni mwaminifu. Leo ni siku. Ni mwaminifu kwenye maisha ya mtu mmoja. Kama wote mtakataa, ni mwaminifu kwangu. Ni mwaminifu kwangu. Amen. Hii Biblia imejaa historia za watu mbalimbali. Kuna wakati huyu jamaa baada ya kusema hamna mvua miaka 3, nchi kaingia kwenye njaa. Watu wakaanza kufa na njaa. Wamama wakawachukua watoto wao wakaanza kugawana. Mama mmoja anamwambia mwenzake, soma habari hiyo, Wafalme wa Pili sura 6, anamwambia tumkate nyama mtoto wako kwanza tumle, alafu kesho tule wa kwako. Njaa kwenye nchi. Akaibuka mtu mmoja anaitwa Elisha siku moja. Akasema kesho panapo saa hii, sio mwakani, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Nabii anasimama katikati ya njaa, katikati Ya watu wanakufa, nabii anatoa unabii, anasema kesho majira kama haya, kesho majira kama haya, haijalishi mnalala njaa, kesho majira kama haya kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli, kesho majira kama haya. Jamaa mmoja anaitwa Akida akasema, wewe mjinga wewe, jambo hili haliwezekani. Watu tunakufa na njaa, wewe unakuja mtumishi unasema kesho majira kama haya. Elisha akamwambia utaona kwa macho yako na utakula. Kesho yake majira yale yale, majira yale yale, unga ukawepo. Ndugu zangu, hii Biblia, haya mambo yameandikwa ili kutufundisha sisi watu wa kizazi hichi, na nimekuja kutabiri kwenye maisha ya mtu hapa. Kesho majira kama haya, mwakani majira kama haya, utakuwa mtu tofauti kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kumwambia mtu mmoja hapa, wamekucheka, wamekudharau, huoni kinachoendelea, hali ya uchumi ni ngumu. Kamata imani thabiti. Kesho mwakani majira kama haya, maisha yako yatakuwa yamebadilika, maisha yako yatakuwa yamebadilika, maisha yako yatakuwa yamebadilika. Haya mambo yameandikwa ili kutufundisha sisi watu wa kizazi hichi. Hatuhubiri kwa sauti kubwa kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tunahubiri kwa sababu huyu Yesu anajibu, huyu Yesu anatenda, huyu Yesu ni mwaminifu, huyu Yesu hajabadilika. Tunaona alivyotendea wazee wetu kwenye Biblia, atatenda kwenye maisha yetu, atatenda kwenye maisha ya mtu mmoja jioni ya leo. Haleluya! Ah, sema ah! Nimekuja kuinua imani za watu jioni ya leo. Imani thabiti. Mwakani muda kama huu utakuwa ndani ya nyumba yako. Mwakani muda kama huu utakuwa umekumbatia mtoto. Mwakani kama huu utakata. Mwakani kama huu utakuwa China unaleta mizigo ya biashara ya jumla. Mwakani kama huu utakuwa umefungua hardware yako. Mwakani muda kama huu. Ya. Watumishi mpo mahali hapa, mwakani kama huu huduma yako itakuwa imepinduka pinduka, utakuwa mtu mwingine, jina lako litakuwa linatajwa ndani ya taifa la Tanzania. Mungu anaongea na nani hapa? Sasa nisikilize, ni uamuzi wako kuamini au kutabasamu, ni uamuzi wako. Huyu jamaa akasema haiwezekani. Kesho yake chakula kikawepo, akakanyaga kanyago, akafa pale pale, kwa sababu amekataa kuliamini neno la nabii. Ninaomba uamini neno ambalo linazungumzwa mahali hapa. Majira kama haya mwakani utakuwa mtu mwingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Majira kama haya.
Amen.
Hii Biblia imejaa habari za watu mbalimbali. Hatuwezi kuishia kusoma Biblia ikawa kama story. Tunaenda Jumapili, mapadri wanatuhubiria vizuri, tunatoka pale hatuamini. Ndio maana hambebi Biblia, hamsomi Biblia. Majira yamefika, utofauti utaonekana tu kati ya wewe unayempenda Mungu na wewe humpendi Mungu. Tunakwenda kwenye mazingira ambayo hakutakuwa waziwazi. Umpende Mungu simpende, utampenda kwa nguvu, kwa sababu kuna jirani yako ataanza kutembea kwa mambo ambayo hajasomea, ataanza kufanya mambo ambayo yako juu ya uwezo wake, ataanza kumiliki mambo ambayo yako juu ya akili zake. Kama utasema mimi ni dhaifu mwalimu, mimi siwezi chochote, kuna wakoma wanne walikuwa wana chochote, ni wakoma. Waliposikia kuna chakula kwa Wasamaria wakasema hatuwezi kukaa hapa mpaka kufa, tutafunga safari, wakituua watuue. Hiyo ndio inaitwa imani thabiti. Wakituua watuue, wakitunyonga watunyonge, hatuwezi kufa na njaa, hatukubali kuwa wakoma tena. Wakanyanyuka wanne, wakaanza kwenda kwenye jeshi la Washami. Walipokwenda, Mungu akawasikilizishia jeshi la Washami kama kishindo cha jeshi. Wakoma wakaenda wakachukua vyakula. Watu ambao wanaliweka neno la Mungu kwenye matendo, hao ndio watu wenye imani thabiti. Na leo nimekuja kuwatengeneza hapa. Sio wengi, wengi wamekuja kuwasindikiza nyie. Nataka watu wachache tu. Mimi nawaambia mtaona hapa wakati tutaomba, nguvu za Mungu zitashuka kwa watu hapa. Kuna upako watatembea nao, watu watajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata kama hubiri kwenye jukwaa, ni mama wa Nyumbani kuna maatakata. Okay, sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Umesikia ushuhuda mama aliyotoa hapa? Si umesikia ushuhuda mama aliyotoa hapa? Ndio tunaenda huko. Utahitaji kwanza kumpigia simu mtumishi, Mwalimu Kanuti naomba uniombee. No, unamkamata mtoto na mapepo, unamwambia kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu, Marko 16, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za giza. Mwanangu toka pepo, mwachie mwanangu, toka, toka. Huko ndipo tunapoenda. Mimi sijui kama mlielewa ushuhuda ulikuwa unaendelea hapo. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kinarudi katikati ya Wakristo wako kama yatima wakati wamepewa mamlaka yote. Shetani anawachezea danadana usiku wakati wamepewa mamlaka yote. Ndugu zangu, hichi Yesu alipokufa hapa msalabani ni kitu kikubwa sana. Tunaposema kumpa Yesu maisha sio kuacha pombe. Hicho ni kitu kidogo. Ni unapokea uzima wa Mungu unakuja ndani yako. Unaanza kuwa kama Mungu, unaanza kuoperate kama Kristo. Sijui kama watu wananielewa wa Kibaha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia imejaa mambo mengi, sina muda wa kueleza yote. Yesu akakutana na kiongozi mmoja anaitwa Akida. Akamwambia, nina mtoto wangu anaumwa nyumbani, nenda kamponye. Yesu akamwambia nitakuja. Akamwambia no, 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 huna haja ya kuja. Mimi nakujua wewe una mamlaka. Sema neno ukiwa hapa, mwanangu atapona, kwa sababu hata mimi nina cheo. Sema imani thabiti. Sema imani thabiti. Tunawataka Wakatoliki kama hao, Wakristo kama sio mpaka wekee mikono, anajua mamlaka. Sijui kama mnanielewa. Huyu jamaa Yesu akasema sijakutana na mtu kama huyu anayejua mamlaka nilionaye namna hii. Akamwambia mtoto wako amepona. Hii Biblia imejaa watu ambao mama mmoja alitokwa na damu miaka 12, akasema Yesu anakuja ndio, nitakapogusa pindo la vazi lake damu zitakatika. Akaanza kumvizia Yesu, akaanza kumvizia Yesu. Yesu alipokuja akashika pale pale, damu ikakatika. Jioni ya leo sijui imani yako ikoje. Ninataka ujenge imani. Haijalishi umeteseka miaka 12, jiandae wakati wa maombi, sema leo shida yangu ndio inaishia hapa. Leo shida yangu ndio inaishia hapa. Ninaomba uandike kwenye daftari lako, andika tarehe ya leo kwamba hilo tatizo ndio linaisha jioni ya leo. Sema amen. Hii Biblia hii imejaa habari. Kuna watu walimbeba mgonjwa anaumwa, wakaenda mahali Yesu yupo, wakakuta watu wamejaa, hakuna nafasi. Wakasema hii haituzuii sisi, hatujaja kuangalia watu, tuna mgonjwa wetu ambao hatutaki arudi naye. Sijui kama kuna huyo mtu jioni ya leo. Sisi anasema sisi nina mgonjwa ambao sitaki kurudi naye. Wakatafuta nafasi wakakosa, wakarungarunguka, wakabomoa paa la watu. Hawajajua mwenye nyumba ni nani, hawajauliza nani mwenye nyumba. Wakaenda wakachungulia kwa mbali, wakaona Yesu amekaa katikati, wakabomoa paa la mtu, wakamnyanyua juu kwa paa, wakabomoa paa, wakamshusha pale Yesu alipo. Yesu akawaambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Hajawaambia kwa nini umebomoa nyumba ya watu. Hajawaambia kwa nini, yani kubomoa nyumba ya watu Yesu hajaangalia. Ameangalia imani thabiti ya watu ambao walikuwa wamembeba. Tatizo hatuna imani tena, tuna imani na waganga wa kienyeji kuliko tulio na imani na huyu Yesu ambao ametuumba. Jioni ya leo nimekuja kuleta habari za Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Mama uliokaa hapa, haujaja kupoteza muda. Inaweza ikawa unapita kwenye changamoto ya ndoa, inaweza ikawa unapita kwenye changamoto ya watoto. Biblia inasema mambo haya yaliandikwa kwa ajili yetu ili sisi tupate kufundishwa na kupata saburi na faraja kwa maandiko yaliyoandikwa. Biblia imejaa habari mbalimbali. Soma habari za kina Daniel. Vijana wamesema sisi hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Vijana watatu. Tuna Wakatoliki wa Kristo ambao hawana shida na kutenda dhambi, hawana misimamo na Mungu. Vijana wakasema sisi hatutakula chakula cha mfalme, tupe mtama na maji tule, alafu tujaribu kwa siku 10 uone tutakavyokuwa.
Wakajaribiwa, baada ya miaka 3 wakawa bora mara 10 ya watu wengine. Na watafuta hao vijana hapa. Dunia imejaa anasa za ajabu, dhambi za kila namna. Tuwapate Wakristo ambao watakuwa thabiti kwenye imani yao, ambao hata kama ni kufa wafe, lakini watasimama thabiti kwenye imani zao. Wako wapi hao watu hapa jioni ya leo? Ndio nimekuja kuwatafuta. Ajibu hajajibu, amefanya hajafanya, lakini watabaki imara. Na tutaomba jioni ya leo, nguvu za Mungu zitashuka hapa kwa watu. Utukufu wa Mungu utawafunika watu hapa kwa namna ya pekee. Wahudumu wote, ushers, kila mmoja, watumishi, usiku wa leo, jioni ya leo, nguvu za Mungu zitatembea hapa. Kuna watu watabebeshwa kitu ambacho hawajawahi kuona. Kuna watu usiku wa leo hamtalala mahali hapa. Nguvu za Mungu zitaporomoka ndani mwako. Wafanya biashara, nyinyi si wahubiri, lakini mtahubiri kupitia biashara zenu. Pesa zitaanza kuja, utaanza kushika pesa ambayo hujawahi kushika. Utaanza kufanya mambo ambayo hujawahi kufanya. Ishara na miujiza itaanza kuonekana kwenye huduma zetu. Wangapi wananielewa hapa? Wangempa Yesu makofi mengi na vigelegele. Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Oh, ni wema,
Wema wako Yesu,
ni wema,
wema wako Yesu, si mimi, Si akili zangu, ni wema wako Yesu,
si mimi, yeah. Ni wema wako,
wema wako Yesu,
ni wema wako,
wema wako Yesu, si mimi, Si akili zangu, ni wema wako Yesu,
si mimi, yeah. Imba ni wema,
wema wako Yesu,
yeah, ni wema, yeah, si mimi, si mimi, si akili zangu, ni wema
wema wako Yesu, wako Yesu.
Ni wema wa Mungu utakufunika jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu mliokuja jioni ya leo, tunamhubiri Mungu anaishi. Majira ya kumsoma Mungu kwenye Biblia alafu hatuoni kwenye maisha yetu umepitwa na wakati. Tunapoongea mwaka wa utukufu mkuu, naomba uliamini neno la Bwana. Utukufu mkuu unakwenda kudhihirishwa kwenye maisha ya watu mahali hapa. Na jioni ya leo tunakwenda kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha ya watu hapa. Kuna watu wamejiandaa, mioyo yao iko tayari kupokea, wanakwenda kupokea jioni ya leo. Wako wapi hao watu nipate kuwaona? Wangeruka juu kwa makofi mengi.
Amen.
Anasema mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia yameandikwa kutufundisha sisi. Ni jukumu lako kuangalia nini kimeandikwa kwenye Biblia kukuhusu ukiamini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni lazima tuamini kwamba yaliyoandikwa kwenye Biblia ni kweli na amini. Hata kama hajatokea leo, endelea kuliamini neno la Bwana. Mwaka juzi, nianzie tu mwaka juzi 2021, Mungu alisema na sisi, nadhani mnakumbuka hapa, alisema mwisho wa ukame. Tena nilihubiri hapa, mwisho wa ukame. Wangapi wanakumbuka? Mwisho wa ukame mwaka juzi. Mimi nikaenda nikachukua carpet, nikaandika mwisho wa ukame, nikaliweka mlangoni kwangu kwa kuingia ndani kwamba huu ni mwisho wa ukame. Wafalme wa Pili 7:43 mpaka 44, nikaandika mwisho 2021, mwisho wa ukame. Nilikuwa sina mtoto hapo miaka 10. Nilikuwa sijawahi kupata mtoto 10 years. Nahubiri hapa, nimewaombea watu. Kuna mtu mwaka jana aliletea mtoto wake hapa. Tulipoomba mwisho wa ukame akaletea mtoto mwaka jana. Mimi nilikuwa bado sina. Tuliposikia mwisho wa ukame, tukajua huu ni mwisho wa ukame. Mwaka jana akasema mwaka wa kuongezeka. Wangapi walikuwepo? Hey. Mtoto aliyosubiriwa miaka 12 amepatikana February mwaka huu. Nina mtoto wa kiume anaitwa Victor. Victor Mshindi.
Asante Yesu.
Mshindi.
12. Mmenijua nimehubiri hapa miaka 6 si 7. Kila mwaka nahubiri na nawaambia kwa nguvu hivi hivi, iweni na imani. Mimi nilikuwa bado sina mtoto, lakini nilikuwa namwamini Bwana anakwenda kufanya, kwa sababu nimesoma habari za Ibrahim. Amekaa miaka 25, mimi miaka 10. Kama Ibrahim amesubiri miaka 25, mimi hata sijafikisha miaka 10. Nilikuwa najua neno la Bwana litakwenda kutokea. Na Biblia inasema Ibrahim akiwa amefikisha miaka 100, nguvu za mwili wake zimekwisha kufa, na mke wake Sara hana tena homoni zile zinazojenerate sijui mtoto, mayai yamekufa, lakini akapata mtoto. Mimi nilikuwa bado nina nguvu na mke wangu siku zake bado alikuwa anazipata. Kwa hiyo niliamini kama Ibrahim alipata mtoto wakati hana nguvu, je, mimi ambaye bado nina nguvu? Nikaendelea kuliamini neno la Bwana. Karabosha katakamba. Haleluya! Haleluya! Watu watamiminua mafuta hapa. Tutaona kwa macho yetu kuna watu watamiminua mafuta hapa hatujawahi kuona. Na ninaposema hivi tayari kuna watu wawili nguvu za Mungu ziko juu yao. Nguvu za Mungu ziko juu yao. Nguvu za Mungu ziko juu yao. Watu wawili kata kata kata. Reke teke teke teke. Kuna watu wanamiminua mafuta. Utakaa tena hapo ulipo. Nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Pokea, pokea, pokea. Wamama wawili, wasichana wawili, nyinyi mtaanza kubeba utukufu mkuu kwa ajili ya uamsho mkubwa ambao unakwenda kutokea kuanzia kwenye fellowship yako na kwenye familia yako. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Pokea. Power, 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 power. Pokea, pokea, pokea. Power. Nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka. Pokea, pokea, pokea. Watu wawili, wadada wawili, pokea. Power, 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 power. Pokea. Power, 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 power. Kila mahali power. Watu, historia ya maisha yao inabadilika. Historia ya maisha yako inabadilika mama. Historia ya maisha yako inabadilika. Wamekucheka, wamekudharau, wamekucheka, wamekudharau. Leo ni leo, leo ni leo. Unanyanyuliwa kutoka kwenye kiti. Power, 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 power. Jipange kila mahali, ushers. Power, power. Wanakuwa yaomba. Nguvu za Mungu zinashuka hapa. Rakatakatakata. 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 Reketeketekete. Kuna mtu anapewa, kuna mtu anapewa. Ninaona kama moto juu ya vichwa vya watu 7. Ninaona kama moto juu ya vichwa vya watu 7. Utaanza kupiga kelele na utarushwa juu, usiogope. Ndio unafunguliwa hivyo, ndio unafunguliwa hivyo. Walete mbele wote. Power, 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 power. Mwachie, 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 mwachie. Power, power. Saidia huyo, saidia huyo. Power. Angalia siumize, angalia siumize. Power, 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 power. Mwachie, mwachie, mwachie. Power, power, power. Kila mahali, angalia usiumize watu na viti. Rakatakata, yakatakatakata. Watu wamekucheka, watu wamekudharau miaka na miaka. Wanasema yuko wapi Mungu wako? Watamshangaa, watamshangaa, watamshangaa. Yakata, yakatakata, rakatakata. Leo ni leo. Mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia ya power.
Yes. Yes. Yes.
Atembee, atembee na gongo. Mama tembea. Wagonjwa pokea uponyaji. Simama kwa miguu yako ambao huwezi kusimama. Pokea power, power, power.
Yes.
Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanaondoka.
Yes, yanaondoka.
Uvimbe unaondoka.
Unaondoka.
Kansa inaondoka.
Unaondoka.
Kansa inaondoka.
Operation.
Pokea power, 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 power.
Operation. Yes. Hey. Ka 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 ka. Hey, po ko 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 ko.
Mambo haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Ka ka se.
Mambo haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Ma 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 ma.
Mambo yaliandikwa. Leta ile gongo, liko wapi?
Yes. Hey, ka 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 ka.
Rababababa. Reke teke teke te.
Ka sa ka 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 ka.
Tupa gongo, tupa gongo. Unapokea uponyaji. Pokea. Mama tembea, mama tembea. Pokea.
Yes.
Unapokea gongo hili. Power, power. Yesu, simama na wewe unayeumwa simama.
Yes.
Tembea. Power, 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 power.
Yes. Ko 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 ko. Pa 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 pa.
Jesus. Watu wanapokea uponyaji. Jesus. Jesus. Muda umeisha lakini watu wanahudumiwa. Viongozi mnisamee kidogo, acha watu wamaliziwe. Leo ni leo, leo ni leo. Ninaona mtu anatolewa kaburini. Ni kama ulizikwa, ni kama nyota yako ilizikwa. Kata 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 kata. Utatoka kwa spidi, usiogope. Ni kama nyota.
Yes.
Naam, mpaka kufikia wakati huu tumefikia tamati ya mahubiri yetu ya siku hii ya leo. Ninaamini kabisa Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako. Mimi ni Joakim Adam Ndimbo, tukutane tena siku ya kesho katika viwanja vya EPZ Makuburi. Asante na kwa heri.